Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Yani tulikuwa tukimwona mtu asema ahifadhi 40 Nawawiya, basi huyo ataitwa Abu Huraira. Mimi sisahau kabisa. Oh, kuna jamaa mimi nakumbuka vizuri sana. Twasoma madrasa. Jamaa, kuna jamaa mmoja bwana 40 Nawawiya yote kichwani, aitwa Abu Huraira huyo. Abu Huraira kwa sababu Abu Huraira sahaba alihifadhi hadithi nyingi zaidi. Kwa hivyo yeye achukulia kuwa ni Abu Huraira. Mimi nakumbuka naenda Yaman Dammaj, siku ya kwanza siwezi kusahau. Wasimama watoto wapewa maiki wasome. Subhanallah. Nasema sisi tufanya nini kule kwetu third world? Si third world ya senti, third world ya elimu. Sisi tufanya nini kule kwetu? Tulikuwa wapi sisi ya watoto wafanye hivi? Mwenye kuhifadhi Bukhari, mwenye kuhifadhi Muslim, mwenye kuhifadhi Riyadhus Salihin, mwenye kuhifadhi matni hii, matni ile, kushajiishwa wale watoto, apewa maiki na yule shekhe. Soma. Mtoto pale, qala al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala hadathana fulan qala hadath, tena na isnadi. Na isnadi ya bwagu hapo. Da, watoto wao vipi? Basi wewe waja pale ushamaliza Qur'an, umemaliza Qur'an kuhifadhi. Jamaa wakwambia hiyo hapa ni kama beji tu, kama uniform. Kila mtu anahifadhi Qur'an hapa, hakuna mtu ambaye hajahifadhi Qur'an. Watu hapa hawashindani kuhusu Qur'an. Hiyo ishahifadhiwa mwanzo. Hapa watu washindana kuhifadhi Riyadhus Salihin, Bulughul Maram, Umdatul Ahkam, kisha Sahihain. Wallahi naona watoto miaka 14, mimi siwezi kusahau, kuna kijana tulikuwa naye Dammaj, amehifadhi Bukhari, Muslim, Bulughul Maram, Riyadhus Salihin, Umdatul Ahkam, silsila Imam Mujaddid Muhammad Abdul Wahhab yote kuanzia الأصول الثلاث، القواعد الأربع، الأصول الستة، نواقض الإسلام، mpaka kitabu التوحيد zote amezihifadhi. Siambiwi na mtu, namuona babake amsikiliza kitabu kimoja baada ya kingine muraja. Akimaliza Bukhari wasoma Muslim, akimaliza Muslim yasoma Riyadhus Salihin mwanzo mpaka mwisho. Quran usiulize, kila siku wasoma kama juzuu 7 8. Huyo mtoto mimi nakumbuka alikuwa hashiki msahafu kabisa kabisa, afanye muraja bila kushika msahafu, hata hana haja ya kurejelea msahafu, manake ile Qur'an iko ndani ya mwili wake, imeshika kabisa nyama zake na damu zake na mfupa wake. Kutoka mdogo yuko katika hali kama hiyo. Sasa mimi najiuliza, na kule kwetu jamaa, kuna siku mimi na sahibi yangu mmoja, simsahau, mtu wa Taiz, Abu Hudhaifa Taizi. Huyu bwana tulikuwa rafiki sana na mimi, tulikuwa tukishindana pamoja. Huyu bwana wallahi la ubaligh, nawaambia ni vitabu ambavyo mimi ninamuona hivi afanya muraja kwa macho yangu, amehifadhi Bukhari, Muslim, Riyadhus Salihin, Bulugh Maram, Hamza. Hivi mwanzo walikuwa vihifadhiwa kama machezo, hifadhi wengi. Wengi wa Yemen walikuwa wanahifadhi vitabu. Hifdhan, siwaambieni kwa hiyo bahatisha, amehifadhi. Sasa wakati ule amehifadhi na al-Musnad as-Sahih mimma laysa fi as-sahihain ya Sheikh Muqbil. Yote. Akaanza kuhifadhi Musnad Imam Ahmad. Musnad Imam Ahmad ina hadithi 30,000. Mimi namuona yuanza kuhifadhi, na wakati ule imetoka na tahqiq ya ile tahqiq ya mujallad 52 pamoja na tahqiqi yake. Yeye yuanza kuhifadhi. Namwambia wallahi wewe ukienda Kenya watu watafikiri umshuka kutoka mbinguni. Yani mtu hawezi kuamini kuwa binadamu aweza kuhifadhi vitu vyote hivi. Lakini kwani aliyetengeza kompyuta nani? Si ni binadamu? Sema hajaitumia akili yake inavyotakana. Nyinyi msishangae na hivi ninazungumza. Sio kuwa watoto wetu hawawezi, lakini mfumo huu ulikuwa hauko huku. Ikaja da'wa salafia, mpaka tukawa leo tuona ni kawaida. Hivi katika maraki za Ahlus-Sunna kwa mfano ukifanya musabaka watoto, kama kwa mfano musabaka wa mwaka huu, watoto watahifadhi beti 1400 za mashairi katika fani mbalimbali. Beti 1400 hapa hapa Mombasa. Si ati nakwambia ni Yemen, hapa hapa Mombasa. Yani ukikusanya zile mutun zile na mandhumat unazihifadhi, beti za 1400. Shaaban utaona watasoma. Na wako wahifadhi na hawashtuki. Si mfahamu, unajua hoja kuambiwa utahifadhi beti 100 washtuka. Kwa kawaida tu. Da'wa salafia neema.
Wallahi hii ni neema Allah anatuletea, na tuichunge sana, tusichezewe chezewe na watu wasiojielewa. Kwa kuwa mtu fulani anketi pale ashajipanga panga jishaua shaua kule akaanza kuizungumza hii dawa vibaya, waacheni bwana, waacheni waseme mpaka watu wajishughulishe na ilmu, wasomeshe watu. Na wakitoka wakizungumza na uovu kwa sura ya dini, wasiwachwe, wasibakishwe. Na ule yani mambo yao yakishaendelea bid'a bid'a hizi akizua, tunao nyuma yao mpaka watu wajue kwa hii ni bid'a, hii ni shirki, hii ndiyo sunna na hii ndiyo tauhid. Watu waelewe kabisa. Kwa msifikirie ati mtawadanganya Waislamu huko kisha mtaachiwa, waache bwana, haina neno. Sisi si madayuth tena, haswa katika dini yetu. Alhamdulillah, na tuomba Allah tupe msimamo huu kuwasomesha watu itikadi sahih, tauhid, sunna, na kuwaonya dhidi ya kinyume chake katika bid'a na madhambi makubwa kama haya leo tuliwazungumzia ya riba. Sababu watu wengi sana, na leo ukiona hali ya watu wengi sana wameghurika katika kuingia katika mabiashara ya haram, kisha wewe ndio usimame pale uanze kumtafutia njia ya kumhalalishia ile haram. Na kuna watu wengine wajua yeye ni haram, wajua saa nyingine, naomba ni ukweli, yawezekana yule ami unayemwona ni ami kwa sababu yeye ni mfanyi biashara na he's very sharp katika biashara, akushinda wewe unajifanya unsoma sana katika upande wa dini, wasema unsoma, yeye yuelewa pahali gani katika yule muamala imeingia riba, yeye wajua, lakini wataka kukutia wewe kwenye fix kama wanaosema wenyewe. Vipi akuuliza wewe kisha akuviringe hivi umwambie halali yeye afanye? Kwa ujinga wake yule ami yasema nini? Si maadamu fatwa ntoa yeye atakwenda kuulizwa yeye, na wewe utaulizwa kwa sababu wajua. Yeye wajua zaidi kuwa ni haram kuliko hata yule anayemuuliza, kwa sababu shughuli zake mambo ya kidunia. Yule mshamba kweli nakwambia, kuna mashehe wa shamba. Wewe angalia bwana, mtu aje kukusifia huku akwambia kule bwana, ule mmoja alikuja mushahadati fi Amerika, kapelekwa Amerika kule, karudi hapa basi ampagawa khutba silsila hakadha hadha alladhi yasui hakadha taallamt fi Amerika, sijui kitu gani zungumza hivyo, mushahadati fi Amerika, kitu kama hivyo. Basi pale ataisifu kule wapewa credit card, hata hapa pia wapewa. Wewe ndo mshamba nakwambia, hujui yatio sijui pesa ngapi utakavo, si mikopo mikopo, nenda utapewa kadi, tuta credit card utapewa.